Baba niunge mimi kabla zaja siku mbaya. Baba niunge mimi kabla zaja siku mbaya. Niunge na famili kabla zaja siku mbaya. Nikamwone Elia, nikamwone Sulemani, nikamwone Yakobo na ule baba yetu wa imani. Baba niunge.
Niunge mimi.
Eh, baba.
Niunge na moja famili.
Baba niunge.
Niunge mimi.
Eh, baba.
Niunge na moja famili.
Eh, Yesu.
Niunganishe jamani.
Eh, Yesu.
Niunganishe jamani.
Anatuunganisha na famili.
Familia mbinguni.
Anatuunganisha na famili.
Familia mbinguni.
Anatuunganisha na maserafi.
Na makerubi.
Anatuunganisha na maserafi.
Na makerubi.
Ale baba niunge, niunge, niunge.
Niunge mimi.
Ale baba niunge, niunge.
Niunge mimi.
Ale baba niunge, niunge, niunge.
Niunge mimi.
Ale baba niunge, niunge.
Niunge mimi.
Na famili niunge, niunge, niunge.
Niunge mimi.
Ale baba niunge, niunge.
Niunge mimi.
Baba yangu jamani. Mama yangu jamani. Dada yangu jamani. Kaka yangu jamani. Tuunganishwe na famili. Tuunganishwe na famili. Tuunganishwe na maserafi. Tuunganishwe na maserafi.
Jamani kuna faida. Wa baba kuna faida. Wa mama kuna faida. Watoto kuna faida. Jamani kuna faida. Jamani kuna faida. Watoto kuna faida. Wa mama kuna faida. Wa baba kuna faida. Jamani kuna faida. Jamani kuna faida. Watoto kuna faida.
Msaidieni huduma kwa Ameteleza.
Haya.
Eti leo
Katoa kucha.
hapa kama mafuta.
Kaleteni mafuta taa na chumvi.
Ah, wehe chumvi atapiga kama mafuta tako.
Weka mafuta taa na chumvi. Mama nani, hebu Tunasema sementi.
Keni chumvi
Baba.
Jamani, simenti, simenti.
Tunasema sementi. Ipo ya kutosha.
Tayari imesha nani. Sasa nilikuwa nasema pale kwenye kipande kile cha chini pale kuna vibao viko pale vile vyeusi vimeshabanduka banduka. Vijana kusema hivi vivutwe viingizwe ndani, sababu hivi vitakapoanza kuna wengine watakuwa wanavuta vinaondoka. Na tunavihitaji pale viko vipande vile vyeusi.
Inauma jikaza. Hiyo inauma kweli, lakini inakausha haraka.
Sawa. Sasa nani, ngoja tu kae kama ifanye kauka kidogo, alafu afunge sasa na bandage kulingana.
Ah ah.
Bwana Yesu mjalie uponyaji wa haraka binti huyu, maana ameumia katika kazi yako, bado anahitajika kuifanya kazi yako.
Ah, kumbe hiyo moja inatosha.
Bwana mjalie uponyaji, mishipa, nyama, damu na ngozi ikapate kuponywa kwa haraka, kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, naomba na kushukuru, amen. Amen. Sasa hiyo sasa tayari, labda kama nikuongezea afungue ile kwa kunani sasa.
Imetosha. Ah.
Hii tayari imeshaka kwenye jeraha, itaharibika.
Sasa hii itaharibika eh?
Na sasa kwa hii tayari imeshashika. Mimi ni mchungaji Obedi Njile Buyobe, mtumishi wa kanisa la mahali hapa Simba wa Yuda, ambaye Mungu ameniita katika utumishi wa mahali hapa tokea mwaka 2010. Tumeanza kazi ya Mungu katika eneo hili ambalo linaitwa mtaa wa Simbani, iliyo katika kata ya Kibaha na katika wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Na tulipokuwa tumeanza utumishi katika eneo hili, mke wangu pamoja nami na waumini wachache ambao tulikuwa tunafanya huduma kwanza hapo awali kwenye eneo la maili moja pale mjini. Tulifungua kazi pale, lakini baadaye tukapata maelekezo ya Mungu kwamba tunapaswa kuweka kanisa la Mungu katika maeneo haya ya mtaa wetu, ambapo ni mahali tulipoanza maisha baada ya kuhamia hapa maeneo haya ya Simbani mwaka 1987. Mungu alipokuwa ametuokoa na kutuita katika utumishi wake maeneo haya, alikuwa amesema nami kwa maneno ya unabii huu ya kwamba sisi, mimi na mke wangu, ni manabii wa kijiji hiki na eneo hili, na Mungu ametupa eneo hili kwa ajili ya kuifanya kazi yake na kuwaleta watu walio katika maeneo haya katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tumeianza kazi ya Mungu mahali hapa mwaka 2010, na tokea wakati huo tumekuwa tunaendelea. Kwa hali tuliyokuwa tumeanza mahali hapa kama kanisa, tulikuwa tumeanza tukiwa hatuna jengo. Tulitafuta kitundubali kidogo ambacho kilikuwa kina uwezo wa kufunika watu kama watano au sita hivi, na mimi mchungaji sikuwa na mahali pa kuweza kuketi. Kwa hiyo nilikuwa tuna kiti ambacho tunakiita kiasili kwamba kigoda. Kigoda ndio tulikuwa natumia mimi na keti na fundisha neno la Mungu, naongoza huduma mbalimbali katika kanisa letu la mahali hapa. Na baada ya hapo Mungu alitujalia tukajenga kanisa la kwanza lililokuwa ni jengo la makuti. Na naweza kumkumbuka sana bibi mmoja ambaye tulikuwa naye hapa kanisani. Yeye alikuwa anaitwa Bibi Elizabeth. Ni bibi mtu mzima aliyekuwa na umri wa miaka karibu 70. Wakati tunahangaika kuweza kuona jengo lile tutaliwezekaje, Bibi yule alikuwa na ufundi wa kusuka makuti, aliweza kusuka viunga tunaita takribani 600 vya kuweza kufanya kutosheleza kuwezeka lile kanisa, na Mungu alimtumia kwa uwezo wa hali ya juu sana, akakamilisha kutengeneza hivyo viunga karibu 600 ambavyo tulivitumia kuwezekea kanisa la awali ambalo tulikuwa tumeanza mahali hapa. Baada ya pale tulikuwa tumeendelea na ile kanisa, baadaye nalo likachoka likabomoka, tukahamishia tena kujenga kanisa la muda jingine, na lenyewe tulikaa nao kama miaka 3 au 4 hivi, na lenyewe likawa limeweza kuchakaa, likawa limebomoka. Awamu ya tatu ndipo tulipojenga sasa hili kanisa ambalo lina udongo na mabati yako nayaona kama hivi yamechakaa. Niliweza kutoa mimi mchungaji sehemu yote ya mabati kutoka nyumbani mwangu ambayo ilikuwa nimeyatumia kwa kazi fulani fulani, tukaleta hapa tukishirikiana na waumini, tuliweza kusimamisha hili jengo, tukalikandika na kuweza kuanza kuabudia mahali hapo. Tumeendelea kuwepo hapo kwa karibu miaka 5 zaidi au 6. Baada ya pale tukawa sasa tunaendelea, lakini Mungu baadaye aliweza kusema nami nikiwa mtumishi wa Mungu ambaye ameniweka kuwa nabii wa maeneo haya kwamba kuna sababu ya kujenga kanisa litakalokuwa la kudumu na litakalokuwa ni kanisa bora. Kwa hiyo niliweza kuwashirikisha waumini kwamba tunapaswa kujenga jengo ambalo linaweza kuchukua takribani watu 500. Hivi ninavyoongea kwa wakati huu mwaka 2016, idadi ya waumini wetu watu wazima wako 35 na watoto wadogo wako takribani 70. Katika idadi hiyo ambayo tulikuwa tunaanza kuianza kuijenga jengo hili jipya, lilitoa mawazo hayo, ilikuwa ni mwaka 2010. Mwaka 2011 ndipo sasa tukaanza kuandaa michoro ya ujenzi wa nyumba hii ya Mungu, tukaanza kuchimba misingi na kuanza kujenga. Ilikuwa ni vigumu kwa kila mmoja hasa kuweza kuamini. Kulingana na idadi yetu wakati tulianza kujenga pale, tulikuwa ni kama watu 25 watu wazima. Lakini nikawa nasema vile Mungu ananielekeza kwamba tutajenga jengo ambalo litakuwa na orofa. Ilikuwa sio rahisi kwa watu kuweza kuamini, watu ambao tuko kama 25 kujenga jengo la kuabudia ambalo litakuwa pia na sehemu ya orofa ambayo itatumika kwa upande wa maofisi na makazi ya mchungaji ya kikuhani yale ya kitumishi. Na katika hilo iliwawia watu wengi vigumu kuweza kuamini. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amenifunulia kitu hiki, niliwaambia waumini kwamba tumwaminini Mungu tu. Kama Mungu atakuwa ametufurahia, hakika tutajenga jengo la ghorofa ambalo litakuwa ni jengo la kwanza katika maeneo yote haya tunaweza kusema ya kata ya Kibaha kuwepo kwa jengo la namna hii la kuweza kuabudia. Na mshukuru Mungu kwa sababu waumini walikuja pamoja nami katika hali ya kumwamini Mungu. Tulianza sasa ujenzi huu mwaka 2011. Tukaanza kuchimba msingi ambao ulikuwa na urefu wa karibu mita 2 kwenda chini, na kuanza kulaza kumimina zege na kulaza matofali na kufunga kwa kusukwa na kufumwa kwa nondo, na tukawa na hali ya kuendelea.
Kuna faida. Jamani kuna